Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze tiba ya jino, jino linalouma au kama meno yako ni mabovu, harufu inatoka kinywani, pamoja na matatizo yote ya jino kiujumla. Leo nataka nikuelekeze mchanganyiko ambao ni nzuri sana. Utumie mara kwa mara na utapata matokeo mazuri. Inasaidia jino lakini pia inaenda kuzuia harufu mbaya ya kinywa. Unachotakiwa kufanya au vitu vya kuwa navyo ni pamoja na karafuu. Unaona? Unaweza ukachukua ambayo haijasagwa kama hivi, punje zako kama 20 hivi au 15, au ukachukua ya unga kijiko kidogo cha sukari. Alafu inatakiwa uwe na maji kama unavyoona, kidogo tu, unaona? Kidogo sana kwenye glasi. Lakini pia tunaenda kutumia curry powder kama unavyoonekana, tunaenda kuchukua unga wake kidogo tu, umeona bwana? Lakini pia tunaenda kutumia vinegar apple cider, kifuniko kimoja tu kinatosha kama unavyoona hapa. Twende kazi. Kwa hivyo unachukua vinegar apple cider kifuniko kimoja, unajaza vizuri, alafu unamwaga, unaweka kwenye maji yako. Unaona, unachukua tena curry powder kidogo tu, unaweza ukachukua kile kijiko kidogo cha sukari ukaweka kwenye maji yako ya kidogo tu. Baadaye ukachukua karafuu ukaweka, alafu ukakoroga vizuri kabisa. Unachanganya vizuri, lakini ili iwe na nguvu zaidi unaweza ukaweka shabu angalau jiwe kamoja tam, unaongezea humu aise. Alafu au kama una shabu sawa, mchanganyiko unatosha, sio mbaya. Alafu unafunika angalau kwa masaa 6 hadi 12. Namna ya kutumia: piga mswaki asubuhi, na baada ya kupiga mswaki asubuhi, chukua kifuniko haka kamoja cha mchanganyiko huu, alafu mumunya ndani ya dakika 15, tema hayo maji. Tumia kutwa mara mbili ndani ya siku 21. Nafikiri utapata matokeo mazuri sana, huku ukiepukana na vyakula vya sukari sukari. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Na kwaherini.